الحمد لله الذي فرض آداء الأمانة وجعل رعايتها صفة المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من أدى الأمانة بلغ الرسالة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، امتثال قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema: ya ayuha alladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Mola wenu. Na nafsi pia itazame yale ambayo imeyatanguliza kwa ajili ya kesho, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah ni mjuzi wa yale ambayo mnayafanya. Ama mazungumzo ya leo hii tutakumbushana moja katika sifa muhimu za waumini, sifa ambayo ndiyo inajenga umoja na mshikamano na mafungamano bora kati ya muumini na muumini mwenzake au kati ya muumini na jamii kwa ujumla, nayo ni sifa ya amana na uaminifu. Ama katika lugha, amana ni dhiddul khiyana. Amana ama uaminifu ni kinyume cha hiana. Kwa mfano, mtu amekupa au amekwambia jambo lake, kisha akakuomba usisimulie jambo hilo kwa yoyote yule. Hapa umepewa amana na mwenzako, unatakiwa unapaswa kukaa nayo na kutoisimulia amana ya jambo hilo kwa mtu yoyote yule. Na ukisimulia jambo hilo kwa mtu mwingine, basi umefanya khiana, umehini amana ambayo ulipewa na mwenzako. Ndugu zangu Waislamu, pia amana ni katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddi al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl. Allah anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ya'murukum, anakuamrisheni ninyi waumini, an tuaddu al-amanati, kurejesha na kutunza amana kwa watu wake. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia suala amana ni katika sifa miongoni mwa sifa za waumini, lakini pia hata manabii wote walikuwa na uchungaji wa amana. Moja katika sifa bora za manabii wote, moja katika kuwa mfano mzuri katika jamii wa watu wema ni kuwa na sifa ya uaminifu. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alisifika kwa uaminifu kabla hata ya utume wenyewe. Innahu kana sadiqan amin, alikuwa ni mkweli na pia mwaminifu. Na mitume hivyo hivyo walikuwa ni wakweli na waaminifu.
Allah anasema inni lakum rasulun amin. Maeneo kadhaa wa kadhaa ndani ya Qur'an, wakati manabii wakifikisha ujumbe wao, moja katika sifa ambazo walikuwa wakijinasibisha nazo na ambazo ziliwafanya watu wavutie katika dawa zao, kwa watu ambao akili zao ni salama, watu ambao hawaendeshi na fikra ya matamanio ya nafsi zao, ilikuwa wanasema inni lakum rasulun amin, mimi ni mjumbe lakini pia ni mwaminifu sana kwenu nyinyi. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu hata waumini, watu wa peponi, watu wenye mabustani ya kheri na neema. Moja katika sifa zao ni watu wenye uaminifu. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu wale ambao ni waumini. Kisha katika sifa zote akazungumza walladhina hum, ni wale ambao liamanatihim, katika amana zao, liamanatihim, katika uaminifu wao, raun, wanachunga uaminifu wao katika maisha yao ya kila siku. Hii ndio sifa ya waumini na hii ndio sifa ya waja wema na pia ndio sifa ya mitume wote. Lakini pia hata Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, moja katika mambo ambayo yalimfanya atoe kuwa mtumwa na mfungwa na hatimaye kuwa waziri katika nchi ya Misri ni kutokana na amana na uaminifu aliyokuwa nao. Pale alipotakiwa katika njia ya maasi ya fawahish ya machafu, afanye machafu yeye, afanye machafu na mke wa waziri katika serikali ya Misri, alilinda amana yake. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, mwanamke alikusudia kwamba ni lazima akutane na Nabii Yusuf alayhi salam katika jambo la zinaa. Wa hamma biha, na pia Nabii Yusuf akakusudia lazima afanye jambo hilo. Anatunza amana ya mtu ambaye alimuokota. Leo ni wangapi wamesaidiwa na watu lakini baadaye wakawakhini, hakutwa hana chochote, hana maisha mazuri, ana maisha mabaya. Bwana, njoo ukae hapa katika biashara, utakuwa unauza au utakuwa unapeleka mzigo, amana, unakuta siku mbili tatu kamuibia. Lakini Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam hakuwa hivyo. Hata kama mke wa mtukufu pale katika kasri, katika jumba la kifalme anamhitaji katika zina, akasema la, hii ni amana ya uaminifu kwa bosi wangu, kwa mlezi wangu ambaye amenileta katika nyumba hii kunilea, ameniokota kuninunua kama mtumwa, siwezi kuvunja uaminifu. Wal amanatu tajlibu rizqa, na kwa kweli uaminifu unavuta, unaleta, unakurubisha riziki. Na watu wote wenye biashara, watu wote ambao wanafanyika katika biashara zao na shughuli zao mbalimbali, siri yao kubwa ni uaminifu. Na hili pia lilipatikana kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Falamma kallamahu qala innaka alyawma ladayya makinun amin. Yusuf baada ya kuzungumza, kwanza amekaa katika gereza muda mrefu, anatolewa gerezani, anazungumza na mfalme wa nchi ya Misri. Falamma kallamahu, baada ya yule mfalme kuzungumza Yusuf, qala, mfalme akasema innaka, wewe qawiyun, innaka, wewe Yusuf, ladaina, sisi, makinun, ni mtu makini mno, tena aminu, ni mwaminifu. Na Yusuf akachukua fursa hiyo akasema, qala ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, nijalie katika hazina ya nchi yetu hii, na mikono ninyi ni hafidhun, ni mwenye kuhifadhi amana, tena matin alim, na pia na ujuzi wa mambo hayo. Hii yote ni amana na uaminifu waliokuwa nao Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na kupelekea riziki Allah akamletea. Ndugu zanguni, amana hii tuangalie kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipoondoka katika mji wake, mji wa Misri. Mengi tumepita pale, tutazungumzia hapa. Amekwenda njiani, Anafika sehemu anakuta kuna watu wanataka maji na mabinti wawili wamekaa pembeni, hawana mtu wa kuwasaidia. Akawasaidia mabinti wale, fasaqa lahuma, akawasaidia mabinti kwa nani, kuonyesheza mifugo yao na maji akawapa, wakaondoka zao kwa uaminifu. Leo shekhe, katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, katika maeneo mbalimbali ya shughuli zetu, ikitokea fursa mwanamke ya kuomba ajira ni mtihani. Anataka zinaa ndio apewe ajira, kama si hilo anataka rushwa apewe ajira. Nabii Musa anatufundisha mabinti wawili hawana uwezo, hawajiwezi, maskini, hawana kitu, anawakuta wanahitaji. Leo ukiona binti anahitaji sasa hivi, that's a chance, hiyo ndio fursa sasa nitumie. Lakini hakufanya ile kwa ni fursa, akawanyeshezea mifugo yao, wakamaliza, wakaondoka zao. Lakini wakashangaa sana, huyu si mtu wa kawaida, ametukuta pale hatujui, kanyesheleza mifugo yetu, wala hajadai hata ujira wala lolote, hajasema chochote kile kibaya. Wakamsimulia kile kisa baba yao Shuaib alayhi salatu wassalam, kadha wa kadha kadha, nenda mkamuite yule mtu. Wakamuita, lakini qalat ihdahuma ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Mmoja katika wale mabinti akasema, babangu, muajiri huyu mtu, kwa hakika ubora wa mtu kuajiriwa ni mtu qawiyun, mwenye nguvu, mwenye afya nzuri, tena al-amin, ambaye ni mwadilifu. Amin, mwadilifu. Angalia uadilifu, uchungaji wa amana, uchungaji wa amana wa Nabiullahi Musa ukampatia ajira, lakini hakuishia hapo, mpaka akaozeshwa binti katika wale mabinti wale wawili kwa ajili ya kuchunga nini? Amana ambayo wanaiona mbele yake. Leo ingekuwa zama zetu hizi kuwa ni fursa, utake chochote kile ndio uwasaidie, au utake zinaa ndio uwasaidie. Uaminifu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika matukio yake ni wakati anahama katika hijra maarufu kabisa kutoka mji wa Makka kwenda mji wa Madina, akiwa na mali mbalimbali za watu na haki mbalimbali za watu na amana mbalimbali za watu zipo nyumbani kwake anazo, na anatakiwa ahame ghafla, kaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na anatakiwa ahame kwa siri. Endapo ataanza kugawa zile amana, atawapa wenye nazo amana zao, utashtuka na vipi hapo, unataka kuondoka nini? Mtume akamwandaa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anha alale nyumbani kwake ili afanye nini? Arejeshe amana za watu, tena wasiokuwa Waislamu, tena wasiokuwa Waislamu, tena washirikina, tena baadhi yao wanapiga vita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo bwana huyu sio Muislamu, hata nikimdhulumu mna shida. Una justify tu, unahalalisha tu haramu. Dhulma haina Muislamu asiyokuwa Muislamu. Ukidhulumu Muislamu, ukidhulumu Muislamu unapata dhambi, na pia hata asiyekuwa Muislamu pia unapata dhambi vile vile. Mtume anarejesha amana za washirikina wasiokuwa Waislamu. Hii ndiyo uaminifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, amana ni katika vitu vya msingi sana, ni lazima tuvichunge, na Uislamu umehimiza kuchunga amana. Na katika ibada pia kuna amana, ibada ya swala, ibada ya zaka, ibada ya saum na ibada ya kujistiri na kutoendea maasi. Hii ni amana kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, tusiipoteze. Allah anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard, tulidhihirisha amana, amana ya kheri katika mbingu, wal ardhi, na ardhi, wal jibal, na milima, fa abainaha, wakakataa milima, ardhi na mbingu zikakataa. Wa ashfaqna minha, ikawa ni nzito amana hiyo. Wa hamalahu al-insan, Muislamu mwanadamu akachukua amana ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu kana dhaluman jahula, ilikuwa ni jambo baya sana, ilikuwa baadaye akajidhulumu nafsi yake kwa kupoteza amana hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Muislamu. Amana nyingine, watoto tulionao katika majumba yetu ni amana, kuwalea katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, katika misingi ya Allah subhanahu, katika misingi ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhakikisha tunawafundisha kumfahamu Mola wao mlezi. Leo madarisi ziko tupu, Ukiangalia ratio, uwiano wa watoto wetu walioko mashuleni, shule ya msingi, shule ya sekondari, sijui vyuo vikuu, vyuo vya kati, na uwiano walioko madrasa zetu ni mbingu na ardhi. Utakuta kuna watoto 7, 20, 10 mpaka 50, lakini mashuleni tu 200 wa Kiislamu kule. Vipi? Ni amana hii, tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kufanya kazi, kuajiriwa ni amana. Umeajiriwa katika biashara, umeajiriwa katika kiwanda, katika shirika, kila eneo uloajiriwa, ni mwalimu, ujue hii ni amana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha, hakika Allah, yuhibbu, anapenda, idha amila ahadukum amala, atakapofanya kazi mmoja wenu, an yutqinahu, aifanye kazi kwa ufanisi. Itqan. Tajua nani mwisho wa mwezi na mshahara wangu. Ndivyo walivyo baadhi walioajiriwa. Mwisho wa mwezi na mshahara watajua. Wanafunzi wasiposoma, sio shauri lenu. Bwana, mambo yakiharibika ni kiwanda, watu wameiba, mimi sishughuliki nayo haya. Ni amana hiyo. Asipokuuliza bosi wako, Allah atakuuliza kwa amana ya ajira hiyo. Nakumbuka Allah ndiyo aliyokupa hiyo ajira, Sheikh. Wangapi wamesoma zaidi yako na ajira hawana, wako mitaani. Hii ni amana unaitumia, unapoteza hivi hivi. Umepewa biashara ya duka, unafanya uharibifu na ubadhilifu, hujali mali za mtu, alimradi mshahara wako mwisho wa mwezi upo. Hiyo sio uaminifu, hiyo sio amana. Lakini pia heshima za watu ni amana. Heshima za watu ni amana. Allah anasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumekuumbeni min dhakarin wa untha, kutoka mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, Adam na Hawa. Wajaalieni qabaila, makabila mbalimbali, shu'uban, mataifa mbalimbali, litaarafu, lengo ni kufahamiana, kujuana. Inna akramakum, mbora kati yenu ninyi, atqakum, ni yule mcha Mungu ndiyo mbora. Usivunje heshima ya mtu kwa kumtukana, kumsengenya, kutoza haiba yake, hairuhusiwi. Wala talmizu anfusakum, wala msizinanii nafsi zenu. Wala talmizu bil alqab, wala msipeni majina mabaya. Yote hii ni amana ya kuchunga heshima zetu. Lakini pia mali zetu ni amana. Mali unayomiliki ni amana kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa uitumie katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia, anairidhia na ameiruhusu. Tujue ni amana. Na mali haiangalii utajiri wa milionea. Kila unachokimiliki kuanzia senti moja mpaka bilioni au trilioni ni amana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unachomiliki katika mavazi yako na hiyo ni mavazi, iwe ni viatu, iwe ni nyumba, kila ni amana kwa Allah Subhanahu. Utaulizwa umetumiaje amana hiyo. Wa fi amwalikum, fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zenu Allah anasema haqqun ma'lum, kuna haki katika mali zenu ya amana. Lisaili wal mahrum, pia kuna haki ya kuwapa wanyonge, asail wanaomba, wal mahrum, na wanaojizuia kuomba pia wapewe sadaka zenu na zaka zenu. Wal wazn amana, wal kail amana, vipimo vya uzani na ujazo ni amana katika biashara zetu. Tuchunge vipimo vyetu vya uzani. Wailu lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah anasema wailun, ole wao, au wadi fi jahannam, ole wao wale ambao wanapima vipimo, wakienda kupima wakati wa kununua, yastawfun, wanaweka vizuri, tunakuzidisha. Kama ni kilo moja anazidisha hata kiasi fulani. Kama ni magunia basi ndo lumbesa tunasema zinazidisha. Ila idha kaluhum, wakianza kupima wenyewe kuwauzia watu wengine, yukhsirun, wanapunguza vipimo. Nakuta hata kila kilo amepunguza sehemu fulani ya ujazo. Yote hiyo ni amana. Inna Allaha ya'murukum bil adl, Allah anatuamrisha juu ya alqist, uadilifu. Wa aqimu alwazna wala tukhsiru almizan, Allah anasema simamieni vipimo vyenu vya uzani na msipunguze mizani yenu. Lakini pia aljiwar amana, ujirani pia ni amana. Ujirani ni amana, kukaa vizuri na jirani yako ni amana.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Alisema wallahi hana imani, wallahi haamini, wallahi si muumini. Qila, pakanenwa, waman ya Rasulullah, ni nani huyo asiyekuwa na imani? Ni nani huyo sio muumini? Qala, akasema alladhi la ya'man jarahu bawaiqahu, ni yule ambaye majirani wake hawasalimiki na adha zake. Ana maneno mabaya, ana matamshi mabaya, ana miamala mibaya, anawadhulumu, anawabughudhi, huyo si muumini. Ukiwa una ujirani mbaya, maana yake wewe sio muumini. Lakini pia al-alaqatu zawjiyya amana, mafungamano, mahusiano ya mke na mume ni amana, ni amana tena nzito kuliko amana zingine. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, Allah anasema wamechukua kutoka kwenu ninyi wanawake hawa mkataba mzito mno. Ni amana, wake zetu ni amana, wanawake waume zao ni amana, ni amana. Kutoficha siri, kuficha siri za mume wako, za wenza, kusitiriana katika mambo mbalimbali isiyokuwa jambo liko ndani la mume na mke shatoka, ni amana, ni khiana hii katika maisha ya ndoa. Mtume anasema inna min a'zami al-amana 'inda Allah yawm al-qiyama, kwa hakika amana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ni pale mwanamume anafanya muashara zaujia, yuko na mke wake au mke na mume wake, kisha wanatoa siri zao nje, ima siri za unyumba, ima siri za maisha yao, ima siri za kipato chao, ama siri za kifamilia, anatoa nje. Huyo ana dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameikhini amana. Nasallallahu ta'ala an yarzuqana hifdha al-amana wa yu'inana ala adaiha wa yuqina jami'a ta'atihi wa ta'atihi. Astaghfirukum wa antum minkum bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu nako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, amana ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni kurejesha na kulinda na kuhifadhi amana kwa watu wake. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni khisal, ni katika sifa za muumini wa kweli ni yule ambaye anachunga amana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tad'a dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Udhkuru Allaha al-azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salat.